بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tarehe 22 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1441 Hijria, sawa na tarehe 13 ya mwezi wa Julai mwaka 2020 Miladia. Tunaendelea na risala hii mufida, ambapo leo baada ya kumaliza kuelezea sababu za talaka, leo tunaanza kuelezea al-ilaj, tiba ya sababu hizo, tiba ya sababu hizo za talaka, mambo ambayo yanafanya wanandoa wasitoe sababu zozote za talaka na kuachana na kufarikiana. Ilaji ya kwanza, tiba ya kwanza, taqwa Allahi min az-zawjain, ni kumcha Allah kwa wote wawili wanandoa, mume na mke, wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa Allah, kumcha Allah, kumeelezewa na maulama wengi nini kumcha Allah. Wengine katika maulama wanasema taqwa Allah ni kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake. Wengine wanasema taqwa Allah an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kufanya baina yako na baina ya adhabu ya Allah kinga. Wengine wakielezea taqwa Allah wanasema taqwa Allah an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhafu adhab Allah. Kumcha Allah ni kutekeleza taa ya Allah, an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah, kwa nuru ya Allah, tarju thawab Allah, hali ya kuwa unatarajia thawabu za Allah, wa an tatruka ma'siyata Allah, na kuacha maasi ya Allah, ala nuri min Allah, kwa nuru ya Allah, takhafu adhab Allah, hali ya kuwa unaogopa adhabu ya Allah. Wengine katika taarifu ya taqwa wanasema at-taqwa imtithalu al-awamir wajtinabu an-nawahi, ni kutekeleza amri za Allah na kujiepusha na makatazo yake. Wengine katika taarifu ya taqwa wanasema al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu li-yawmi ar-rahil. At-taqwa al-khawfu min al-jalil, ni kumwogopa Allah, wal-amalu bit-tanzil, na kutekeleza yaliyomo katika Qur'ani, amri za Qur'ani kuzitekeleza, makatazo ya Qur'ani kuyawacha. Alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil, na kukinai kwa kichache kile alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa siku ya safari, yani siku ya mauti. Kwa hiyo maulama wamekhtalifiana na kutoa maelezo mengi katika sala hili za kumcha Allah. Idhan, tiba ya kwanza, ilaji ya kwanza ya sababu hizo za talaka, taqwa Allahi min az-zawjain, ni taqwa, kumcha Allah kwa wote wawili wanandoa, mume na mke. Yaqulu Abu Furaihan hafidhahullah, idha ittaqa az-zawjani Allaha baina ba'dihima al-ba'd, idha ittaqa az-zawjani Allaha baina ba'dihima al-ba'd, wakimcha wanandoa wawili wakimcha Allah baina yao kwa baadhi nyingine, fa innal umura satasiru, mambo yatakwenda vizuri, kwa sababu taqwa Allahi ra'su kulli amrin, Kumcha Allah ndiyo ras, ndiyo msingi wa kila jambo. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah. Aya hizi ziko nyingi zinazoamrisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ameelezea natija na matunda ya kumcha Allah katika aya nyingi. Qala ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Allah, Allah atamjalia matokeo ya kila dhiki na atamruzuku kwa njia asiyoijua. Waqala ta'ala, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, mwenye kumcha Allah, Allah humfutia madhambi yake na humuadhimishia na huyafanya malipo yake ni makubwa. Kwa hiyo takwa ina natija nzuri na natija nyingi kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Kwa sababu au ilaji na tiba ya kwanza ya sababu za takwa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, maarifatu kulli tarafin min az-zawjayn haqqa at-tarafi al-akhar, ni kujua kila upande katika wanandoa wawili haki ya upande mwingine. Maarifatu kulli tarafin min az-zawjayn haqqa at-tarafi al-akhar, ni kujua kila upande katika wanandoa wengine haki za upande mwingine. Mume ajue haki za mke wake na mke ajue haki za mume wake. Fala yadhlimu hadha hadhihi wala tadhlimu hadhihi hadha, huyu mume asimdhulumu huyu mke na huyu mke asimdhulumu huyu mume. Fakullu lahu huququn, kila mmoja ana haki zake. Fakullun lahu huquq, kila mmoja ana haki zake. Wa alayhi an yattaqiya Allah fi huquqi sahibihi, na ni lazima amche Allah katika kutekeleza haki za mwenzake. Kila mmoja ana haki zake, mume ana haki zake, mke ana haki zake. Kwa hiyo kila mmoja amtekelezee haki mwenzake. Mume amche Allah katika kutekeleza haki za mke wake, na mke naye amche Allah katika kutekeleza haki za mume wake. Idhan, jambo la pili ambalo ni katika tiba ya sababu za takwa ni kila mmoja katika wanandoa wawili wajue haki ya mwenzake. Tiba ya tatu, qiyamul hayati ala al-ihtiram wat-taqdir wal-hubbi wal-mawadda. Qiyamul hayati ala al-ihtiram wat-taqdir wal-hubbi wal-mawadda, kutekeleza maisha kwa heshima na takdir, kila mmoja amuheshimu mwenzake, walhubbi na huba, walmawadda na mapenzi. Kuwe na huba na mapenzi na kuwe na ihtiramu kwa kila mmoja kwa mwenzake. Mume amheshimu mke wake na ampe takdiri yake na ampe manzila yake na ampe mapenzi, na kadhalika mke naye amuheshimu mume wake na ampe takdir, ampe manzila yake na pia ampe huba na mapenzi mume wake. Qala Abu Furaihan, walisanu hali zawja yaqulu ma jaa fil hadith, ulimi wa hali ya mke unasema ilivyokuja katika hadithi, allati idha ghadhiba jaat hatta yadaa yadaha fi yadihi, mke ambaye mume anapokasirika huja mpaka huweka mkono wake katika mikono ya mume wake. Thumma taqulu, kisha husema mke huyo, la adhuqu ghumdan hatta tarla, sipati usingizi, sionji usingizi, hatta tarla, mpaka uridhie. Ulimi wa hali ya mke unasema ilivyokuja katika hadithi hii, allati idha ghadiba jaat hatta tadaa yadaha fi yadihi. Mwanamke mzuri, mwanamke mwema ni yule ambaye mume akikasirika huja mwanamke huyo huja mpaka huweka mikono yake katika mikono ya mume wake. Thumma taqulu, kisha husema mke huyo, la adhuku ghumlan hatta tarla, Sipati usingizi mpaka uridhie. Hadha lisanu hali zawjati saliha, huu ndio ulimi wa hali ya mke mwema. Ulimi wa hali ya mke mwema ni anayetamka hivyo. Mume akikasirika, mume akiwa na ghadhab, anakwenda na kumpa mikono na kumwambia kwamba sitapata usingizi ikiwa hutaridhia. Sawa kanat dhalima au madhluma, sawa mke huyo ni mwenye kudhulumu au ni mwenye kudhulumiwa, sawa mke huyo ni mwenye kukosa au ni mwenye kukosewa na mke wake, lakini anakwenda kwa mume wake na kwenda kumwambia maneno hayo kwamba siwezi kupata usingizi mpaka uridhie. Walisanu hali zauji yuraddidu qawlahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ulimi wa hali ya mume unarudia rudia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radhiya minha akhar. Ulimi wa hali ya mume unarudia rudia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, la yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Muislamu mwanamume asimchukie muislamu mwanamke, akichukia kwake tabia fulani, radhiya minha akhar, huridhia kwake tabia nyingine. Au qala ghaira. Rawahu Ahmadu wa Muslim. Mtume sallam anasema maneno hayo kwamba muislamu mwanamume asimchukie muislamu mwanamke, ina maana mume asimchukie mke wake. Inkariha minha khuluqa, akichukia kwake tabia fulani, radhiya minha akhar, huridhia kwake tabia nyingine. Kama kuna tabia fulani wewe unaichukia, labda hapiki vizuri, mapishi yake sio mazuri, lakini kuna tabia nyingine yake ni nzuri, unaipenda, kwa hiyo usimchukie kwa kosa lile dogo tu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli yake, na mimi ni mbora wenu kwa ahli yangu. Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahli zake, na mimi ni mbora wenu kwa ahli zangu. Rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi wa sahahahu al-Albani fi sahih Ibn Majah. Kwa hiyo tiba ya pili katika tiba ya tatu katika tiba za sababu za talaka ni kila mmoja, maisha ya kila mmoja amuheshimu mwenzake, kila mmoja ampe manzila mwenzake na kumpa takdir, na kila mmoja ampende mwenzake, mume na mke. Tiba ya tatu katika tiba hizi za sababu za talaka, ishba'u kila tarafaini sahibahu bilmut'ati shar'iyya. Ishba'u kila tarafaini sahibahu bilmut'ati shar'iyya, ni kila pande mbili, ni kila upande umtosheleze mwenzake kwa starehe za kisheria. Kila upande umtosheleze upande mwingine kwa starehe zile za kisheria. Mume amtosheleze mke wake na mke naye amtosheleze mume wake, bitawaddudi, kwa kupenda, wambisati alwajhi, na ukunjufu wa uso, walkalimati tayyiba, na maneno mazuri, wa an yubadira ahadu zawjaini bidhalik, na kufanya haraka mmoja wa wanandoa wawili kwa hayo. Kila mmoja afanye haraka kwa mwenzake kumkunjulia uso wake na kumwambia maneno mazuri na kuonesha huba na mapenzi mbele yake. Falmar'atu ala sabili almithal, mwanamke kwa mfano, tahtaju alkalimata alhanun walatifiyya min zawjiha, mwanamke kwa mfano anahitaji maneno ya huruma na maneno yale ya mapenzi kwa mume wake. Fa idha lam tasma'ha min zawjiha, Mke huyo mwanamke asiposikia maneno hayo mazuri kwa mume wake, faqad yatalaabu biha shaitan, huenda shaitani akamchezea mke huyo. Fatastami'u laha min shakhsin gharib, akasikiliza maneno mazuri kwa mtu mgeni, mtu wa kando. Fatahalika, kisha akaangamia mwanamke huyo. Kama mume hampi maneno mazuri mke wake, mume hamuoneshi mapenzi mke wake, mke yule anaweza akasikiliza maneno mazuri kwa mtu wa mbali, halafu akaangamia mwanamke yule. Walana fi rasulillahi uswatun hasana, na sisi kwa mtume wa Allah tuna kiigizo kizuri, tuna kiigizo kizuri jinsi mtume saa sallam alivyokuwa akiishi na wake zake. Faqad kana yulaibu Aisha radhiyallahu anha wa yumazihuha wa yatasabaqu maaha, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akicheza cheza na mama Aisha radhiyallahu anha na kumfanyia mzaha na kushindana naye, kama ilivyopita katika hadithi ile alivyofanya mashindano mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza katika kutembea. Mara ya kwanza mama Aisha akamshinda mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya pili baada ya mama Aisha radhiallahu anha kuwanda, mtume sallallahu alaihi wasallam akamshinda mama Aisha radhiallahu anha na kusema mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhihi bitilka au hadhihi bitilka sabqa. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo kwa wake zake, alikuwa akiishi nao vizuri na kuwafanyia mzaha na kuwaonesha mapenzi. Wakana yadhau rasahu fi hijriha wa hiya haid, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka kichwa chake katika mapaja ya mama Aisha radhiallahu anha, wa hiya haid, na hali mama Aisha ni mwenye hedhi. Rawahu Ahmadu. Wakana yadhau ra'sahu fi hijriha wa hiya haid, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akiweka kichwa chake katika mapaja ya mama Aisha radhiallahu anha wa hiya haid, na hali mama Aisha ni mwenye hedhi. Rawahu Ahmad. Hatta fil jimai yanbaghi an ya'rifa az-zawju adaba, hata katika kitendo kile cha ndoa inatakikana mume ajue adabu zake na taratibu zake. Mume ajue taratibu za kitendo kile cha ndoa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi at-Tibb an-Nabawi, wa mimma yanbaghi taqdimuhu ala al-jima'i mula'abatuhu al-mar'a wa taqbiluha wa massu lisaniha, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yula'ibu ahlahu wa yuqabbiluha. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake At-Tibb an-Nabawi anasema wa mimma yanbaghi taqdimuhu ala al-jimaa, na katika mambo ambayo inatakikana kuyatanguliza kuliko kile kitendo cha ndoa, mulaabatuhu almar'a, ni mke kucheza cheza na yule mume kucheza cheza na yule mke, wa takbiluha, na kumshumu, wa masu lisaniha, na kumumucha ulimi wake. Wakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yulaibu ahlahu wa yuqabbiluha, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akicheza cheza na mke wake na kumshumu. Warawa Abu Dawud fi sunanihi annahu kana yuqabbilu Aisha wa yamussu lisanaha. Hadithi hii sio sahihi. Alipokea Abu Dawud katika sunani yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimshumu mama Aisha na kumumucha ulimi wake, lakini hadithi hii sio sahihi. Dhaafahu Sheikh Al-Albani rahimahullah, bal qala mawdhu', bali Sheikh Albani anasema hadithi hii sio sahihi, ni dhaif. Dhaafahu Sheikh Al-Albani fi dhaifi Abi Daud. ويذكر عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المواقعة قبل الملاعبة. Hadithi hii ni maudhu, hadithi hii ni maudhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kile kitendo cha ndoa kabla ya kucheza cheza na mke. Hii ni hadithi maudhu, sio sahihi. Wa aidan yanbaghi alla ya'jala az-zawju zawjatahu idha qada watarah, na pia Inatakikana mume asimharakishe mke wake endapo yule mume atamaliza haja yake. Inatakikana mume asimharakishe mke wake idha qadha watarah, yule mume akimaliza haja yake asiharakishe. Wala yakunu ananiyan, asiwe ni ananii kwamba ni mimi mimi tu nikimaliza haja zangu basi. La yuhibbu illa qadaa watarihi fahasb, mume huyo hapendi isipokuwa kumaliza haja yake tu, asifanye hivyo. Fa innal mar'ata tash'uru bima yash'uru ar-rajulu, kwani mwanamke naye anahisi yale yale anayoyahisi mwanamume. Fa innal mar'ata tash'uru bima yash'uru ar-rajulu, kwani mwanamke anahisi yale yale anayoyahisi mwanamume. Hisia za mwanamke ni zile zile hisia za mwanamume. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa asifanye haraka haraka na kumaliza haja zake na kuondoka, ahakikishe kwamba mwanamke naye amemaliza haja zake. Kwa hiyo fa innal mar'ata tash'uru bima yash'uru ar-rajulu, kwani mwanamke naye ana hisia yale yale au zile zile hisia za mwanamume, naye mwanamke ana hisia hizo. Minan nashwa walladha washahwa. Nashwa yani ile harufu anayoihisi, ile raha anayoihisi, na ile ladha na matamanio, yote haya pia mwanamke anayo. Walidha arshadana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila dhalik. Kwa hiyo Mtume sallam ametuongoza kwenye mambo hayo. Walam yamna'hu alhaya'u min albayan, Mtume sallam haya hazikumzuia kuweka wazi. Walam yamna'hu alhaya'u min albayan, haya hazikumzuia Mtume sallam kuweka wazi mambo hayo, kwa sababu ni katika muashara zaujia, kukaa vizuri mume na mke ni katika kuendelea na mahusiano mazuri ya mume na mke. Wa nahnu ala sunnatihi muqtadin, na sisi ni wenye kufuata sunna zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallam ameelekeza hayo na kuyabainisha, na haya hazikumzuia kubainisha na kuweka wazi mambo hayo. Fa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha jamaa ahadukum ahlahu falyasduqha thumma idha qada hajatahu qabla an taqdiya hajataha fala yu'jilha hatta taqdiya hajataha. Hadithi hii sio sahihi, hadithi hii ni dhaif, dhaafahu al-Sheikh al-Albani fi dhaif al-Jami. Hadithi inayosema mmoja wenu akimjamii mke wake basi na amfanyie kweli, kisha anapomaliza haja yake huyu mume kabla ya mke kumaliza haja yake, fala yujilha, asimfanyie haraka, hatta taqdiya hajataha, mpaka mke naye amalize haja yake. Hadithi hii sio sahihi, ni hadithi dhaifu. وقال المناوي في شرحه للحديث إذا جامع أحدكم أهله فليجامعها بشدة وقوة وحسن فعل جماع ووداد ونصح. Almunawi katika sharhi yake hadithi anasema mmoja wenu akimjamii ahli yake faliyujamiha bishiddatin wa quwwa, na amjamii kwa nguvu, wa husni fi'li jimai, na uzuri wa kitendo kile cha ndoa, afanye uzuri kitendo kile cha ndoa, wa widadi, na mapenzi, wa nushi, na nasaha. Fa in sabaqaha fil inzali, mume akimtangulia mke katika kumaliza ile haja yake, wa hiya dhatu shahwa, na hali mke ni mwenye matamanio, fala yujilha, asimharakishe, ai fala yahmilha ala an ta'jala, asimpelekee kufanya haraka na kuondoka, fala taqdi shahwataha, kisha asimalize yule mke matamanio yake, bali yumhilha, bali amfanyie upole, hatta taqdiya wataraha, mpaka mke naye amalize haja zake, kama qadha watarahu, kama mume alivyomaliza ile haja yake. Kwa hiyo mke naye amalize haja yake Kama mume alivyomaliza haja yake. Fala yatanaha anha, mume asikae naye mbali, hatta yatabayana lahu minha qada'u arabiha, mpaka imbainikie yule mume kwa yule mke kumaliza naye haja yake. Fa inna dhalika min husni almubashara wal'ifaf walmuamala bimakarimi alakhlaq, kwani hilo ni katika uzuri wa kusuhubiana naye na kuvaana naye yule mwanamke, na ni katika uzuri wa kujilinda na haram na muamala na kumfanyia tabia nzuri, waliltafi na kumfanyia upole. Zada fi riwayatin kama fi alwashah ma'a sitri, pamoja na stara, wa masi shafa, na kumumucha mdomo, wa tahriki thadiyain, na kuharikisha yale matiti. Hakadha fi Faidh al-Qadir lilmunawi. Qala al-Albani, qala Sheikh al-Albani fi al-Irwa, hadithu Anas marfu'an wa fihi thumma idha qada hajatahu fala yu'jilha hatta taqdi hajataha, rawahu Ahmad wa Abu Hafs wa ashara ila dha'fihi. Sheikh Albani katika Irwa anasema hadithi ya Anas marfu, na katika hadithi hiyo kwamba Mtume alisema thumma idha qadha hajatahu, kisha mume akimaliza haja yake, fala yu'jilha, asimharakishe yule mke, hatta taqdi hajataha, mpaka mke naye amalize haja yake. Rawahu Ahmad wa Abu Hafsin, lakini wa ashara ila dha'fihi, ameashiria udhaifu wa hadithi hii, akaashiria udhaifu wa hadithi hii. Qala al-Munawi wa yukhadhu min hadha al-hadith wa ma ba'dahu anna ar-rajula idha kana sari'a al-inzali bihaythu la yatamakkanu ma'ahu min imhali zawjatihi hatta tunzil annahu yundabu lahu at-tadawi bima yubatti'u al-inzal fa innahu wasilatun ila mandubin walilwasaili hukmu al-maqasid. Sheikh Al-Munawi anasema katika kitabu chake Faidhul Qadir, asema mwanamume huchukuliwa kwa hadithi hii na iliyo baada yake kwamba mume akiwa ni haraka yeye kumaliza haja zake kwa namna ambapo la yatamakkanu ma'ahu min imhali zawjatihi, mume yule hapati nafasi kumpa muda yule mke wake naye hata tunzila, mpaka naye akamaliza, annahu yundabu lahu tadawi, ni kwamba ni sunna kwa mume huyo afanye matibabu bima yubattiul inzala, kwa dawa ambazo zitachelewesha ile kumaliza ile haja yake. Fa innahu wasilatun ila mandub, kwani hiyo ni sababu ya kufanya jambo linalosuniwa. Walilwasaili hukmu almaqasid, na sababu zina hukmu ya yale makusudio. Walilwasaili hukmu almaqasid, na wasaili zile sababu zina hukmu ya makusudio. Kwa hiyo sababu ni sunna, kwa hiyo yale makusudio ni sunna, na sababu zake pia itakuwa ni sunna. Sababu za kutafuta matibabu hayo pia inatakiwa mume kama ni haraka haraka yeye kumaliza haja zake, atafute dawa ambayo itachelewesha haja zake kumalizika, mpaka ahakikishe kwamba amemkamilishia na kumtosheleza yule mke wake naye. Qala Ibn Qudama fil Kafi wa idha faragha qablaha. Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Kafi fi Fiqh Ibn Hanbal, Ibn Qudama Al-Maqdisi anasema wa idha faragha qablaha, mume akimaliza kabla ya mke, kuriha lahu an-naz'u hatta tafragha, ni makuruhu kwa mume huyo kuondoa ile uume wake mpaka mke naye amalize. Wa idha faragha qablaha kuriha lahu an-naz'u hatta tafragha, lima rawa Anas, kwa aliyopokea Anas. Wa dhakara al-hadith as-sabiq, na akaitaja hadithi hiyo iliyotangulia, hadithi ambayo Sheikh Albani ameidhoofisha, hadithi ambayo Sheikh Albani ameidhoofisha fi dhaifi al-jami'. Kadhalik katika tiba ya sababu za talaka, husnul khuluq Ni tabia nzuri. Hii ni tiba ya nne katika tiba, ni tiba ya tano hii, walaallana nakhtimu bihadha. Tiba ya tano katika tiba za sababu za talaka, husnul khuluq, ni tabia nzuri. Tabia nzuri kwa wote wawili. Hii ni moja katika tiba za sababu za talaka. Husnul khuluq, tabia nzuri. Ala zawjati an takuna muaddaba, yakulu Sheikh Abu Furaihan rahimahu hafidhahullah. Kwa mke ni lazima awe ni mwenye adabu, fi alfadhiha, katika matamshi yake, wa kalimatiha, na maneno yake. Wa alaiha an tantaqiya alkalama lizawjiha kama tantaqi ataiba at-ta'ami linafsiha wa ashadda. Wa alaiha an tantaqiya alkalama lizawjiha, na ni juu ya mke huyo an tantaqiya alkalama lizawjiha, ni juu ya mke huyo an tantaqiya alkalama lizawjiha, ni juu ya mke huyo kuchagua na kukhitari maneno ya kumwambia mke wake, kama tantaqi ataiba at-ta'ami linafsiha wa shad, kama anavyochagua vyakula vizuri kwa nafsi yake au zaidi. Mwanamke achague na akhitari maneno mazuri ya kumwambia mume wake, kama vile mke huyo anavyochagua vyakula vizuri vya nafsi yake au zaidi. Wa an tuqaddima raghabatihi ala raghabatiha, na pia mwanamke atangulize anayoyapenda mume kuliko anayoyapenda yeye. Hata wa in kanat fi ta'bin wa nusub, hata akiwa mwanamke huyo katika tabu, katika machofu. Tatahamalu ala nafsiha, yani avumilie kwa nafsi yake. Watatajasaru, na afanye ujasiri mpaka atangulize yale anayoyapenda mume kuliko anayoyapenda yeye. Waturi dhalika min nafsiha li zawjiha, na ayaonyeshe hayo kwa nafsi yake, kumuonyesha mume wake kwamba anamkhitari yeye na kukhitari anayoyapenda yeye mume kuliko anayoyapenda yeye mke nafsi yake. Na pia wa ala zauji an yuhassina khuluquhu ma'a zawjatihi, ni juu ya mume naye kufanya vizuri tabia zake pamoja na mke wake. Wala yakun khuluquhu indaha ghaira khuluqihi inda nnas, isiwe tabia zake mume kwa mke si tabia zake mbele za watu. Wala yakun khuluquhu indaha ghaira khuluqihi inda nnas, isiwe tabia za mume kwa mke sio zile tabia zake kwa watu wengine. Iwe tabia zake kwa watu wengine na kwa mke wake tabia zile ziwe nzuri zaidi kwa mke wake hata kuliko watu wengine. Sio kwamba kwa mke wake ana tabia mbaya, kwa watu wengine ana tabia nzuri. Mume asiye hivyo kwamba kwa mke wake ana tabia mbaya, anafanya ususuavu kwa mke wake na kumfanyia tabia mbaya kuliko watu wengine anawafanyia vizuri na muamala mzuri. Anatakiwa mke wake amfanyie tabia nzuri zaidi hata kuliko watu wengine. Kwa hiyo tiba ya tano katika tiba ya sababu za talaka, husnul khuluq, tabia nzuri kwa pande zote mbili, kwa wote wanandoa. Mke amfanyie tabia nzuri mume wake na kumwambia maneno mazuri na kumchagulia maneno anayoyapenda. Wakadhalika mume naye amfanyie tabia nzuri mke wake na kumwambia maneno yale anayoyapenda yule mke wake. Kwa hiyo hizi ni tiba tano ambazo ni katika tiba za sababu za talaka. Tutaishia hapa leo na biidhnillah kesho tutaweza kumalizia risala hii biidhnillah taala. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.